Tumekutana hapa kwa lengo la kujadili au kupata maoni yao, wao waweze kutoa maoni kuhusiana na sheria ya elimu. Na sote kama tunavyofahamu kwamba mapitio ya sheria ya elimu ni matokeo ya mapitio ya sera ya elimu ambayo tayari iliidhinishwa na Mheshimiwa na serikali mwaka 2023, na sera ile na matamko mengi ambayo yanatoa mwongozo wa namna gani utoaji wa elimu ufanyike nchini, na baadhi ya matamko yanahitaji usimamizi wa kisheria au mwongozo wa kisheria. Hivyo kukutana nao ni kuweza kupata maoni yao, wao wana mtazamo gani kuhusiana na sheria ambayo inasimamia elimu nchini. Kwa hiyo itakuwa ni fursa ya kutoa maoni ambapo wenzetu wa Wizara ya Elimu wanakusanya hayo maoni, na sote kama tunavyofahamu kwamba wao kama maafisa elimu wa mikoa ndio wenye jukumu kubwa la kusimamia utoaji wa elimu kwa ngazi ya elimu ya awali, msingi na sekondari. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na sera ambayo inatekelezwa vizuri, na moja ya msingi wa utekelezaji wa sera vizuri ni kuwa na sheria ambayo inasimamia matamko hasa ya sera, namna gani yaweze kutekelezwa. Kwa hiyo umuhimu upo kwa maana ya kwamba sasa tunaenda kwenye utekelezaji wa sera ya elimu, hivyo ni vema tukawa na tuseme viwezeshi vya utekelezaji wa sera, ambapo kiwezeshi mojawapo ni sheria ya elimu.
Kama tujuavyo, sheria hii imekuwepo kwa muda mrefu, kumekuwa na mabadiliko kadhaa ambayo yamefanywa na Bunge katika sheria hii, na la muhimu zaidi ni mabadiliko au kupitishwa kwa sera ya elimu ya mwaka 2023. Tunajua Baraza la Mawaziri lilipitisha sera hiyo, na tunajua utekelezaji wa sera unahitaji sheria ambayo inakidhi maudhui ya sera. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kukusanya maoni katika sehemu ya utekelezaji wa hiyo sera ambayo kama tunavyojua itazinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 31. Kwa hiyo tumekutana hapa kwa ajili ya kupata maoni ya hawa maafisa elimu wa mikoa. Wao ni wazoefu sana kwa sababu utekelezaji wa sheria hii kwa sehemu kubwa sana unawahusu wao. Kwa hiyo zile changamoto wanazokabiliana nazo, maeneo ambayo wanafikiri yanapaswa kuboreshwa, wao watatusaidia. Kwa hiyo kusudi la kikao hiki ni kupata maoni yao. Tutawapitisha kuhusu sera na maeneo makuu ya hiyo sheria na kisha kuwaruhusu wao waweze kuchangia, na tutaandaa andiko ambalo litakuwa ndio msingi wa ushauri kama sheria iboreshwe au sheria mpya itungwe ya elimu ili kukidhi maudhui ya sera ya elimu ya mwaka 2023. Kukutana na mara hiyo maafisa elimu wa mikoa ni sehemu tu ya makundi mengi ambayo tunakutana nayo. Kwa hiyo katika mpango kazi wetu tuliainisha makundi mbalimbali, na hili ni kundi la tano ambalo tunakutana nalo. Makundi mengine tumeshakutana nayo, wamiliki wa shule, tumekutana na wale wahisani wa miradi ya maendeleo, tumesha kuongea na makundi mbalimbali yenye mahitaji maalum. Kwa hiyo hii ni sehemu tu ya makundi mengi ambayo tutaongea nayo, lakini tunajua muda si rafiki kwa upande wetu. Tutaendelea kukutana na makundi mengine kulingana na ratiba na mpango kazi wa kamati yetu.
Sheria yetu ya elimu ina miaka takribani 40 na 47 sasa tangu imeundwa, na kisekta kumetokea mabadiliko mengi sana katika sekta ya elimu, ambayo sheria pamoja na mabadiliko kadhaa yaliyofanyika, mabadiliko takribani 11, hayajaweza kugusa moja kwa moja kile ambacho kimebadilika katika sekta kukiweka katika sheria. Kwa hiyo sheria imekuwa na mapungufu kadhaa ambayo yamekuwa yakisemwa na wadau, na mapungufu hayo mengine ni ya kisera. Kwa mfano, sera ya elimu na mafunzo ili toleo jipya linasema elimu msingi kwa sasa inaanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4, yani ina maana form 4, na ni kwa kipindi cha miaka 10, yani miaka 6 kwa elimu ya msingi na miaka 4 kwa elimu ya sekondari ngazi ya chini. Sasa ukiangalia sheria ya elimu inasema elimu ya msingi, yani primary education, ni miaka 7. Kwa hiyo tayari inaenda kinyume na sera, na inaongelea elimu msingi, yani huu muunganiko wa elimu ya msingi na sekondari ya chini Ni miaka 7 badala ya kuongelea miaka 10 iliyopo kwa sasa hivi kwenye sera ya elimu. Kwa kuna mambo kadhaa ambayo yanapingana kati ya sera na sheria, na hivyo wakati mwingine kuleta changamoto kubwa katika utekelezaji. Vile vile tuna haja ya kupitia mfumo mzima wa usimamizi wa elimu. Tunajua kabisa kwamba serikali hapa katikati kwenye miaka 2014 kurudi nyuma hapo kulifanyika hatua mbalimbali za ugatuaji wa mamlaka katika sekta ya elimu, kutoa katika iliyokuwa Wizara ya Elimu kupeleka Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa sasa Ofisi ya Rais TAMISEMI inasimamia usimamizi wa shule zote za msingi na sekondari zilizo chini ya serikali. Lakini mambo haya hayakufanyika moja kwa moja kwenye sheria ya elimu kwa mapitio ambayo yangeweza kuwa ni endelevu. Kumekuwa kuna changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu ambazo ni fursa sasa kwa wadau kutupa maoni ili kuweza kuziingiza kwenye mapitio haya ya sheria ya elimu. Na yote hii ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alitaka mabadiliko kwenye sekta ya elimu, na mabadiliko haya yanagusa ngazi zote ikiwemo nafasi hii ya mapitio ya sheria ya elimu.